Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyil karim wa ala alihi wa ashabihi al-ghurril mayamin, amma ba'du. Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubair Ali, Mheshimiwa Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Alhadi Musa Salum, Mheshimiwa Sheikh Musa Hemedi, katibu wa Mufti na naibu katibu wa Baraza la Ulama BAKWATA Taifa, kaka yangu Sheikh Othman Ali Kaporo, ndugu mliohudhuria, baadhi ya wawakilishi wa taasisi, ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi Hassan Katungunya ambaye ni mwakilishi wa taasisi ya Muslim World League hapa Tanzania, taasisi ambayo makao yake makuu yapo nchini Saudi Arabia. Tumekuiteni hapa ndugu waandishi kwa kushirikiana na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania. Leo ni siku ya kuvumiliana na kusameheana duniani. Ni siku ya kimataifa ya kuvumiliana na kusameheana. Taasisi yetu ya Muslim World League, miongoni mwa mambo mengi ambayo wanayafanya katika nchi mbalimbali za ulimwengu, ukiondoa misaada ya kibinadamu, kielimu, kiafya, lakini vile vile wanasimamia zaidi mambo ya mikutano ya kimataifa. Leo hii tumeonelea na sisi tuungane na mataifa mengine ulimwenguni kuiazimisha siku hii ya kuvumiliana duniani. Neno kuvumiliana linafahamika, neno kusameheana pia linafahamika. Kusameheana ni kama mtu amemkosea mwenzake, lakini Uislamu namna ulivyokaa wenyewe huwa haumkosei mtu. Ama kuvumiliana, kutakuwa na mambo katika jamii mnaishi nayo, labda baadhi mnatofautiana au mnakhtilafiana. Sasa katika yale ambayo mnayokhtilafiana kwayo, mwatakiwa mvumiliane ili maisha yaende sawa. Katika siku ya leo, kama bango letu linavyojieleza, limeandikwa hapo, tutazungumzia wathiqatu Makkah al-Mukarrama fi ta'zizi tasamuhi wa bina'i al-jusur. Tafsiri sahihi ya maneno haya unaweza kusema wathiqatu Makkah ni waraka ama ni mwongozo ama ni hati yenye mwongozo wa kudumu uliotoka kwa Waislamu kwenda kwa ulimwengu. Wathiqatu Makkah fi ta'zizi at-tasamuhi, katika kukuza hiyo dhana, aspect hiyo ya kuvumiliana na kusameheana, pamoja na kujenga madaraja kwa mataifa mbalimbali ili wazidi kudumisha kuvumiliana na kusameheana. Wathika huu ulipata sharaf karibu nne, kwa maana ya baraka. Umepata baraka ya kwanza ni mkutano uliofanyika Maka mnamo mwaka 2019 baina ya tarehe 22 mpaka 24 ya mwezi wa Ramadhani, ilikuwa sana 27 29 Mei mwaka 19. Kwa hiyo sharafu ya kwanza ni mkutano umefanyika pembeni mwa nyumba tukufu ya Al-Kaaba, nyumba ambayo Waislamu wakienda pale wanafanya ibada ya kutufu na ibada mbalimbali. Utukufu huu uliopatikana katika sharafu ya Al-Kaaba, kwamba Al-Kaaba ndio kibla cha Waislamu na ndiyo mionzi ya elimu na ndiyo mionzi ya uvumilivu na kusameheana imetokea pale. Sharafu ya pili, mkutano huu umefanyika ndani ya mwezi wa Ramadhani.
Sharafu ya tatu, mkutano huu ulihudhuriwa na wanazuoni wengi na mufti wengi, au niseme mamufti ili tuelewane vizuri, japo sio Kiswahili fasaha. Ni mkutano uliohudhuriwa na wanazuoni wengi pamoja na idadi kubwa ya mufti. Mamufti jumla yao walikuwa, yani wanazuoni pamoja na mamufti walikuwa zaidi ya 1200. Lakini sharafu ya nne ni kwamba na sisi wa Tanzania tuliwakilishwa na idadi kubwa ya watu kutoka hapa, akiwemo mwenyewe Samahata Mufti Tanzania alihudhuria katika huu mkutano, lakini pia alihudhuria mjumbe ama mwenyekiti wa Halmashauri Kuu ya Taifa BAKWATA Sheikh Hamis bin Mataka, lakini pia alihudhuria katibu wa mufti mwenyewe, Amin nakusudia Sheikh Hassan bin Said Chizenga. Lakini pia kutoka Baraza la Sunna walihudhuria kina Shaban Musa, kina Sheikh Shaban Musa, na vile vile kutoka katika taasisi yetu ya Dhin Nurain kule Iringa alihudhuria mzee wetu Sheikh Said Abri. Lakini kama haitoshi, katika hiyo sharafu ya nne, upande wa visiwani kule alihudhuria Mheshimiwa Mufti Sheikh Saleh Kabi na ujumbe aliokwenda nao. Sasa katika hizi sharafu mwongozo umepata baraka kubwa, na wenyewe miongoni mwa mambo yake mengi sana ambayo ulikuwa unayazungumzia ni kuonesha namna ya Uislamu unavyotakiwa kuwa kwa kuishi salama, kwa kustahimiliana, kwa kuridhiana, kwa kuafikiana, kwa kushirikiana na watu wa jamii zote bila kuzingatia maadili au madhehebu yao ya dini, muda wa kuwa dini zote zimetoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu waandishi wa habari, kama nilivyosema, haya ni maazimio yaliyotokana na mkutano huo uliofanyika Maka, ambao wenyewe tunaweza kusema ni kama vile kujadid au kurenew au kufanya upya jambo ambalo alilifanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika iliyoitwa Wathika wa Madina. Kwamba Mtume naye alikusanya masahaba na akakusanya watu wa madhehebu mbalimbali na dini mbalimbali kuzungumzia namna ya watu kuishi salama katika ulimwengu huu bila ya kuzingatia dini zao, kwamba binadamu wote ni sawa, kinachotakiwa ni kudumisha amani kati ya jamii zote za wanadamu. Kwa hiyo basi, kama sisi wa Tanzania na sisi taasisi ya Rabitatul Alam Islami kwa kushirikiana na ofisi ya Mheshimiwa Mufti na mwenyewe yuko hapa, tumeungana na jamii hiyo ya wanadamu wote popote pale duniani walipo, ili kuhakikisha kwamba uvumilivu na kustahimiliana unakwenda mbele, kiasi kwamba mtu aliye na mali asijione na kiburi kwa sababu ana mali akamdharau yule maskini. Usawa, uvumilivu, kwa Kiingereza unaweza kusema tolerance. Na ukiuliza what is tolerance, kwa kifupi kabisa tolerance is a peace. Tolerance ni amani, kwamba kila mmoja umpe amani katika madaraka ulionayo, katika mali ulizonazo, katika elimu ulionayo. Lakini elimu yako isikupe kiburi kwamba sasa wasiokuwa na elimu manake ni watu ambao wako daraja chini. Mali yako ulionayo isikupe kiburi kwamba sasa wasionacho hawana nafasi. Lakini pia elimu yako ulionayo ni kumshukuru tu Mwenyezi Mungu na kuitendea wema na kukaa katika mstari wa kuvumiliana na kusameheana. Wadogo kama hawatoa heshimu wakubwa, lakini wakubwa nao kama watadharau wadogo, tutakuwa tumetoka katika hiyo misingi ambayo dini yetu tukufu imetutaka tuwe nayo. Sasa kwa pamoja hao mamufti na ulamaa zaidi ya 1200 walioshiriki katika mkutano huo, wote kwa pamoja waliupasisha Wathikatu Makka, ambao kama unavyoonekana hapa, hii ni sample ya huu wathika, kwamba waraka au hati ya mwongozo wa Uislamu kwenda kwa ulimwengu wote ili kusaidia jamii. Ndani yake kuna vipengele zaidi ya 30, japokuwa kinamba zimeandikwa 29, lakini ukiuchambua unakuta ni vipengele zaidi ya 30. Sasa wanazuoni na mamufti waliohudhuria pale wameupasisha na wamepitisha vipengele vyote kwamba vifanyiwe kazi, na wao wapo tayari katika kuyaelezea hayo katika jamii zao. Na kama mnavyojua, ukisikia neno mufti, mufti ni cheo cha juu.
Ni mtu mwenye madaraka, mwenye mamlaka katika nchi, mwenye maamuzi ya kutolea kwenye mambo yanayowahusu Waislamu. Kwa hiyo kama ukisikia kibaru muftini, yani mamufti wakubwa wamehudhuria na wakapasisha jambo, si jambo la kuliletea maskhara. Kama ilivyo mufti, miongoni mwa majukumu yake ni kusahihisha na kusuluhisha pale panapotokea migogoro. Sasa migogoro yote humu imeelezwa ni mambo ambayo hayatakiwi kuwepo. Masala ya ubaguzi, masala ya kubaguana hayatakiwi katika dini, bali hayatakiwi katika jamii zote. Lakini kama haitoshi, walimwengu wanatakiwa wajue nini kilichofanya mfalme aitishe ule mkutano kwa kupitia taasisi yetu ya Rabita, kwa sababu mkutano ulifanyika chini ya udhamini wa mwenyewe mfalme na taasisi ya Rabita ndio ikasimamia na ikawaita hao iliyowaita. Yote hii ni kuthibitisha kwamba mahusiano ni mazuri baina ya nchi mbalimbali katika ulimwengu, na taasisi yenyewe inajitaja kwamba ni Muslim World League, kwa maana ya shirikisho la Waislamu katika ulimwengu, na miongoni mwa mambo yake ni hayo, kusimamia maslahi ya wanadamu na kuangalia uvumilivu unachukua nafasi. Sasa basi, niangalie baadhi ya vipengele vichache katika wathika wenyewe. Huu wathika, miongoni mwa vipengele vyake kuna kipengele kinachosema kwamba wanadamu pamoja na itilafu zao wanatokana na asili moja na wote wapo sawa katika ubinadamu wao, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Tafsiri yake ni kwamba Mungu ndiye amekuumbeni nyinyi kutokana na nafsi moja ya Adam, lakini baadaye akamuumba bibi yetu Hawa kutokana na Adam, kisha ndio mkatokea nyinyi nyote bila ya kuzingatia huyu ni dhehebu gani au dini gani. Kipengele kingine kinasema kwamba ile utukufu wa mwanadamu umewaenea watu wote. Moja katika vipengele vya huu wathika au huu waraka wenye mwongozo unasema kwamba utukufu wa mwanadamu Mwenyezi Mungu ameuelezea kwamba ni kwa watu wote, na ushahidi wa hilo ni pale aliposema walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila.